Mwalika huyu mzee Kisembe kumwombea Mungu. Karibu.
Mungu wa uweza. Asante Mungu sababu ulijua ya kwamba kwa leo mtumishi wako atahutubia mkutano. Ndio maana tuna shaka na oga kumleta katika mikono yako. Tayari acha Roho Mtakatifu anene ndani mwake. Roho wa uweza atawale mkutano wote, ili kusudi tusikie na kupokea maneno ya ujumbe toka kwake. Umfanye baraka, umfanye na utukufu, ili maneno yako Mungu yatusogeze karibu na vijito vya uzima wa milele, na siku moja itupatie nguvu ya kunyakuliwa mbinguni. Tumia mtumishi, wezesha mtumishi, tawala mtumishi, na nguvu za giza sisiinuke hapa, tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umtawale na kumhudumia kwa jina la Yesu, amen.
Baraka zote zilizo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba ziwe na kila mtu aliye hapa katika jina la Yesu Kristo. Uzirishe kwa makofi na vigelegele. Amen, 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 amen. Vile vile umesikia jina langu, naitwa Evangeliste Shekinah, na kuwa pia mwimbaji wa nyimbo za Injili, na pia tunaendelea kumtangaza Kristo Yesu. Mimi ni baba wa watoto wengi, watoto 8 na bibi mmoja ambaye nastaki mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tariki ya leo tunaleta shukurani kwa Mungu Baba ambaye ametukusanya ili tuwe na pumzi la uhai, ili tukazungumzie maneno yake. Na tunasema pia baraza yetu Mungu aibariki kuona na sisi iliona kwamba tunaweza dumbukia jukwaa. Haleluya. Hatutakawia, tutaenda mara moja kwa usomaji. Tunasoma, tunasimama sote kwa kulitii neno la Mungu Baba, kuliheshimisha. Tuwe wima, tupandishe bendera. Kitabu cha Ufunuo 20 mlango wake wa 11 hadi 15. Ufunuo 20:11 hadi 15, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ni neno la Bwana, ulishangilie na uketi. Amen. Wapendwa katika Kristo Yesu, tariki ya leo tutazungumzia teme ambayo inatuambia uzima wa milele katika Kristo Yesu itatupa raha ya milele. Uzima wa milele katika Kristo Yesu itatupa raha ya milele. Unisaidie usalimie watu wawili, mwenye yuko mkono wa kushoto na kulia, umwambie uzima wa milele katika Kristo Yesu itatupa raha ya milele. Amen, amen, amen. Naamini amesikia. Uzima inamaanisha uhai, inamaanisha kuishi. Anayekuwa na uzima ina maana kwamba angali na pumzi la uhai. Hakuna mfu ambaye wanaweza kumhesabia kati ya watu ambao wamekuwa hai. Uhai ambao tunakuwa nao hapa chini ya jua Mara mingi inakuwaka na muda wake. Pana muda mtu anaweza kuishi, lakini siku zingine tunaona ya kwamba amefariki, na wakati anakufa watu katika hali ya mwili wanajua kwamba inaishia pale. Lakini kwa maneno ya Mungu hapa tunaona ya kwamba kuna uzima wa milele. Uzima wa milele unasababishwa na ile pumzi ambayo Mungu alimpulizia Adamu, akamweka ndani ya pumzi ya uhai. Mungu ana uzima wa milele, kimtokacho kina uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Nataka unisikilize. Wakati mtu anakuwa na ile pumzi ya Mungu ambayo inampatia uzima, ile uzima inaenda katika njia mbili. Alo, alo. Tukamate mfano wa kwanza ulio hai. Wana wa Israeli katika nchi ya Misri, Mungu aliwapeleka katika mradi wa kutoka. Sema kutoka. Ile kutoka ikaingia katika njia mbili. Hizo njia mbili, wamoja walitoka wakaenda Kanaani, lakini wengine nao walitoka nyuma yao wakiwa maadui zao, nao walitoka vile vile, nao wakatoka Misri, lakini wakaishia katika bahari ya Shamu. Hivi tuko hapa duniani na sisi tunayasikiliza maneno ya Mungu. Neno la Mungu linataka litupeleke katika direction, na kila siku inatuambia zipo njia mbili mbele zako, chagua mwenyewe. Wamoja wataenda mbinguni kumlaki Bwana Yesu, wataenda kutawala pamoja na Kristo milele, lakini wengine wataenda jehanamu ya moto. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Hapa tunasoma maneno ya Mungu ambayo inatupeleka katika neno ambalo litatuambia kimbia ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Ghadhabu ni kusema kughadhibika. Kughadhibika ni kusema hasira. Hasira ya ajabu ya Mungu itakuya. Vile inakuya itakuwa muda wa malipo. Tunaenda kupokea jamani. Mimi na wewe hatujui kama ni leo, hatujui kama kesho. Lakini njia pia iko katika viwango viwili. Wamoja wanaweza kuondoka katika njia ya mauti. Mtu anaweza kufa leo kama hakutengeneza, kama hana Yesu Kristo ndani ya maisha yake, sijui ataenda wapi. Kila anayekufa katika dhambi hatapata uzima wa milele katika Kristo Yesu. Hii raha ambayo tunasema katika tendo yetu ya kwamba uzima wa milele itatupatia raha ya milele katika Kristo Yesu. Anayekufa katika dhambi hana ile sehemu. Ndio maana neno la Mungu linatuambia heri wafu wafao katika Kristo Yesu, maana watapumzika baada ya mateso yao, maana matendo yao inafuatana na wao. Haleluya. Yesu, unasikia boga ndani ya moyo wako? Uniambie jirani, kama unasikia boga ina maana kwamba Mungu anataka seme na wewe. Ambia Yesu atakaporudi, inawezekana ni leo, inawezekana ni sai, hakuna kinachomzuia. Parapanda italia. Wewe umesikia katika historia nyingi, wewe umesikiliza katika mahubiri mingi, ukaichukua chukua kama vile ni historia. Lakini acha nikwambie mpendwa, sisi kanisa lazima tutayarishe kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haliko jambo la kututisha tisha, lakini ni jambo la kutuwekea furaha, tusikie tunafurahia. Malaika wakasema mbinguni, tufurahi, tushangilie, tukampa utukufu wake, kwa maana harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amekuwa tayari, na kanisa la Mapale Lugushwa liwe tayari, na waimbaji wa baraka wawe tayari, na waimbaji mahali hapa, waimbaji wote, watumishi, wajakazi, waombaji, wapenda katika Kristo Yesu. Muda wa matengenezo umefika. Haleluya! Muda wa matengenezo. Shetani anajua kwamba wakati umekuwa mfupi sana, parapanda italia, parapanda inaenda kulia. Niko narudilia rudilia, sijui kama ni sai Hakuna kile kinamkataza Kristo Yesu. Vile vile Yusufu alituma magari kwenda kuchukua Israeli ili imkute Misri kwenye iko na rizia, baanze kule katika ile vinono katika ufalme wake Yusufu. Vile vile Yesu Kristo alishatuma tayari magari za kutuchukua. Alo, alo. Alo, alo. Wataka niseme nikwambie aze? Zile magari ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu katika prosesisi zake iko anatutakasa takasa na kutuibia siri na kutuonyesha dalili zote ambazo Yesu Kristo alituambia, asomaye na fahamu. Haleluya. Parapanda italia, wafu waliokufa katika Kristo Yesu wataisikia wa kwanza, na pale pale wataenda kumlaki Bwana hewani, na walio wazima walio hai ambao ni watakatifu nao pale pale nao watabadilishwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba wataenda hewani, pale kutakuwa miaka 7. Sema miaka 7. Nataka kama uko narudia vile kusudi iende na ingia akilini mwako. Ile miaka 7 kutakuwa miaka 3.5. Ile miaka 3.5 ni miaka ya kupima matendo ya kila mtu. Matendo yetu mbele za Mungu inaonekana wazi wazi, vya usiku, vya mchana, vya mtagundua kwamba dunia leo kumetokea wahubiri wengi na wana neema ya kupata milango kwenye madhabahuni sana. Akiingia kwenye madhabahu hii kabla ibada haijaisha, alishapata message yenye namwambia kwamba na Dimash au Ledu utaanzia nafasi nyingine nafasi nyingine, atazunguruke. Iko na kwambia tu pokea baraka, utabarikiwa, utainuliwa, hata kwambia tengeneza. Mtamalizana mjamaa yenu, mko mnanuna, mko napigana mangumi, na Yesu anaanza rukuya na shetani iko nafungua mlango ya kuzimu, anaona jinsi utaenda. Ndiposa Isaya akaona katika unabii akasema, kuzimu kumetayaruki, wakati watakapokuja kukulaki mapepo watainuka katika enzi zao na watakwambia, je, na wewe ulikuwaka feble kama sisi? Ulikuwaka dhaifu kama sisi? Shetani anajua hivi, mwenye haende mbinguni iko feble. Shetani anajua kwamba jinsi utamu wa mbingu upo, jinsi mbingu iko nzuri, omwe mtu asinye aingie kilema kuliko aingie jehanamu na mikono miwili. Mbingu inapambwa, mbingu ina amani, mbingu ni nzuri, sijui uzuri wake tuanze kutaja namna gani, lakini asifiwe Roho Mtakatifu, kwa sababu kama neno liko linasoma na kuhubiria, yupo Roho Mtakatifu ambaye anaingia katika akili za watu kuambia acha hii, acha hii, acha hii, acha hii, uende mbinguni. Mtu anaweza kufanya moyo wake kuwa mgumu tu, irizi zake zenye aliuza pesa anashindwa kuzitupa, ugomvi anakuwa nayo kwa ndugu zake anashindwa kuacha. Ukiona kwamba shetani anafanya kampeni ya kutosha watu katika kanisa wasisikie maneno ya Mungu. Njoo soko naona mkorali, mtu akisema mimi naacha korali, unawazia ni bulaki, na anaenda na anaendelea na hata rudiaka tena. Kama ni kikundi cha wamama, anakuambia nilikuazikia mkikundi cha wamama. Kanisani ndiko watu walienda kufarijika, banaanza aenda hako banarudia sema balikuazika. Ina maana kwamba Bwana wetu yu karibu. Maranatha, Bwana wetu yu karibu. Maranatha, Bwana wetu yu karibu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ile miaka mitatu, miaka 3.5, wanapimwa matendo na wanavikwa taji, na wanavikwa taji, wanavikwa taji. Grade zitapishana kule. Kuna wale watavikwa taji la uzima, kuna wale watavikwa taji lisilonyauka, taji la ushindi, taji la furaha. Kwa kile kipindi ndipo na Yesu naye atavala naye yake grade. Ile yenye Isaya alisemaka tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Sasa alizaliwa watu wakenda angalie bakimwili, waiangalie kimwili, hawakuiona. Sasa Yesu Kristo ataivala naye kwa ile wakati.
Na ingine miaka 3.5 itakuwa ya fete, karamu ya mwana kondoo. Tukule tutakula. Mungu akupatia apeti, jua apeti itakuwa pale. Kama unaamini kwamba utakuwa pale, udhihirishe kwa makofi makubwa karamu ya mwana kondoo. Yesu akusaidie, karamu ya mwana kondoo. Haleluya. Sikia, ile karamu ya mwana kondoo, malaika ambao wamekuwa mbinguni ni wengi, maelfu na maelfu, bilioni na bilioni. Watakapoingia katika hiyo karamu au fete, haiko sawa mwabute lenge mnachezea pase bilenge mpaka unashinda na bateriko na kumaliza nywele kukichwa. Ni ya seremoni ya ajabu. Alafu wao watakuwa waalikwa harusini, lakini kanisa, yaani sisi, tutakuwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Ina maana kwamba mwana kondoo Yesu Kristo ndoa yake na sisi. Ndio maana maandiko yanatuambia atakapodhihirika katika utukufu wake, sikia, tutafanana naye. Haleluya! Tutafanana naye. Yesu Kristo asifiwe. Tutafanana na Yesu Kristo. Mbinguni wanavalaka mavazi meupe. Katika maneno ya Mungu tena kwambia, nikaona anavaa mavazi meupe, nikaona anavaa mavazi meupe. Kila aliyepelekwa maono wakamwonyesha maono ni mavazi meupe ndio yanavuma kule, lakini aseme yetu itakuwa meupe inayong'aa sana kuliko ya malaika wote. Na watauliza hawa ni wanani na wanatoka wapi? Na mwenye repose ni Yesu Kristo. Inua mkono wako kuume useme Yesu atatusemea siku ile. Haleluya! Endelea kuinua mkono pepea bia, Yesu atatutetea tukiwa washindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Chapa makofi na vigelegele. Haleluya! Yesu atatusemea kwenye walikuwa kama anatusemea kwenye wanatutukanaka duniani, kwenye wachawi walikuwa kana kuchawika chawika, batakutana ile siku iko extraordinaire. Huyu Mungu mwenye nyakati na majira atasimama katika utukufu wake na kutukaribisha na kutuambia, ingieni katika furaha ya Baba, ingieni katika raha ya milele. Hakuna cha kulia, hakuna machozi, hakuna cha kununanuna, hakuna krize, hakuna kuzika, hakuna kugombana, lakini kule ni raha ya milele, milele na milele, milele na milele. Weusi watakuwa pale, wekunda watakuwa pale, wafupi watakuwa pale, wazungu waliokoka, waputi waliokoka, hakuna cha ukabila kule, itakuwa raha ya milele na milele. Uniambilie tena jirani yako, mwambie uzima katika Kristo Yesu itatupatia raha ya milele. Haleluya, haleluya. Sikia, nyuma ya hii miaka 3.5 sasa tuko waze sasa fete ya kumaliza miaka 3.5. Watu wako wanakula, watu wako wanakula. Nyuma ya hapo jinsi tuko na ile raha, dunia itakuwa na shida sana, kipindi kia ziki kubwa, mateso ya ajabu, kuna magonjwa mengi ambayo itakuwa. Muda unatupeleka upesi, tukifuata tamko kwa tamko tunaweza fika hata jioni. Ungeona namna gani Mungu atakuwepo na kama malaika na mamimina mabakuli za mateso yenye inaenda krema mateso mudunia. Watu watateseka mudunia na vita kubwa itainuka katika dunia. Vita itakuwa iko napiganisha Israeli. Hii vita iko nagombanisha Israeli hivi, Yesu Kristo ndiye ataimaliza. Hayaisha leo. Halo halo. Ile vita itaendelea, itaendelea, watapigana, watapigana. Washinda Israeli, lakini kesho tena Israeli anashinda. Juu Mungu alisemaka hatashindwaka. Israeli atakuwa na hata wampige namna gani, itakuwa fikiria tu viwango tena Israeli anashinda. Kisha mpinga Kristo wakati atapenda jiproklame kama yeye ndio Masia, Israeli watampinga. Sasa Israeli wanampinga kwa sababu waliwahi kumkataa Yesu Kristo, akasema damu yake iwe juu yao na watoto wao. Sasa kwa ile kipindi Israeli watapinga mpinga Kristo, naye anajiunga na falme zote za dunia, Na wanainua vita vikubwa kontra Israeli. Israeli maraba ile siku wanashindwa. Sawa wanashindwa, ndiposa sasa watalalamika Masia na uje. Ndipo sasa neno Mungu litatupeleka katika Mathayo 25 na mstari wake wa 31. Mzee tusomee pale
Mathayo 25 mstari 31.
Mstari wa 31 ufike 34. Mzee Kikwima naye atayarishe Zakaria 10.
Tutasoma kwa jina. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mahakama.
Unafika mpaka makumi, ushafika 34?
Nipo 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Ndio.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Yes.
35. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Amen.
Amina.
Amen. Zakaria 14:4 hadi 7.
Ndiyo, tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na miguu yake itakaposimama siku ile juu ya mlima wa Mizeituni ulio mbele ya Yerusalemu kwa mashariki, na mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake kwa upande wa mashariki na kwa upande wa magharibi, na litakuwa bonde kubwa sana, na nusu ya mlima itaondoka kwa kaskazini na nusu kwa kusini.
Ndio. Ndio.
Hadi hapo.
Hadi 4. Amen. Wapendwa katika Kristo Yesu, tunasikia ile maandiko. Eske tungali hapa? Akili zetu ziko hapa? Okay. Wakati Israeli inasema Masia na aje atuokoe, Yesu ndipo sasa atashuka. Na wai ulishaka sikia wanakuambia kwamba kila jicho litamwona. Bwana Yesu asifiwe. Kila jicho litamwona. Mbona watu wananyamaza? Na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Yesu atashuka katika mawingu sasa. Alishavala sasa ile grade na kila jicho linamuona na jeshi kubwa la malaika wakimsindikiza. Neno la Mungu linatuambia kwamba atasimama juu ya mlima wa Mizeituni. Wakati miguu yake anakanyaga juu ya mlima wa Mizeituni, mlima haitavumilia uwepo na nguvu zake, haitavumilia utukufu wake. Mlima itapasuka vipande vipande. Kipande kinakimbilia mashariki, kingine kinaenda kaskazini, kingine kusini. Bonde litajikee pale. Ile ile bonde itazirika katika kitabu cha Ufunuo 2:1. Na tazama, nikaona mbingu mpya na dunia mpya, kwa maana ya kale yamepita. Nikaona ule mji mtakatifu, yaani Yerusalemu mpya. Haleluya, haleluya! Idadi ya mena ndogo sana sana vile venye hawaelekei mbinguni. Haleluya! Mji mtakatifu, ile bonde Yesu Kristo tayari ameandaa mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ambao sisi tutaenda kuringa ndani. Mule njora yetu itaingia ndani, na wakati tutaingia mule, Biblia inatuambia tutashangaa umejengwa kimaridadi maridadi, dhahabu zote zimepamba barabara, Tena dhahabu zenye ziko safi. Ile mji ina milango 12 kadiri kabila za wana wa Israeli. Urefu na upana ya kibambazi ni sawa sawa. Utukufu wa mwana kondoo ndio inaangaza. Mule imepambwa, kuna maridadi za mingi wanataja pale maminere za ajabu. Armatisto kuko ya yakuti, kalekedoni, yakuti, jaspi. Wenda tunaweza soma pale kidogo, lakini wenda muda utatupeleka, lakini mtu msomaji mmoja akimbie pale. Ufunuo 21.
21,
Ufunuo 21 na ni pale tutamalizia. Anzia kwa ile mstari wake wa kwanza ufike 7.
Mstari wa kwanza 21 inasema hivi: Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndio.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kikisema, tazama maskani ya Mungu, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Tazama maskani.
4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Luka 6:16.
16. Na ule mji ni wa mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa.
Ingia 18.
18.
Okay.
Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yapsi, na mji ule ulikuwa dhahabu safi mfano wa kioo safi.
Yaspi wa dhahabu safi. Okay.
Na msingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vitu vya thamani vya kila namna.
Ndio.
Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, ya tatu
Kalkedoni.
kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sardoniki, na sita akiki, wa saba krisolito, na nane sabarajati, na kenda yakuti na manjano, wa 10 krisoprazo, wa 11 yatinto.
Okay. Zumaridi. Zambarati. Ametisto. Amen.
Amina.
Si unavisikia sikia gisi wanavitaja pale. Niambie jirani kwenda jikaza kusoma neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo Yesu, maandalizi ya Yesu Kristo imekamilika. Sitashinda niko na kutaia mambo yote, wenda ile majina haitakusaidia kitu, lakini ujikaze twende mbinguni. Kwenye mimi napenda niaterie niwaambie hivi, mbele zetu kuna njia mbili. Kuna uzima wa milele katika Kristo Yesu, lakini kuna uzima wa milele jehanamu. Benye batenda jehanamu ni katika moto ambao ni moto mkali sana. Muna ghadhabu ya Mungu mule, njo Mungu atalipia shetani vyote vile alifanyaka, atamtesa pamoja na kila mtu ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Jikaze sana, tukuwa tunaangalia matendo yetu. Hizi siku watu wako wanaangalia dhambi zao. Mnaangalia uko na dhambi unaifanya kuwa secret. Kuna dhambi ambayo ulifanyaka unapenda sababu ile mjuni vya zamani na vinaishia pale. Mwenye macho saba anatuona. Bwana anakuya, parapanda italia, hakuna kenye kinabakia. Tukiangalia hizi siku, Roho Mtakatifu iko na sukuma sukuma. Mara mingi tuko nasikia kama ujumbe, mtoto amezaliwa mdogo, wamekutana mikono yake imeandikwa Bwana anakuja, na watu wanapuuza.
Hizi siku watu wanapenda sana kuangalia mambo mengine katika simu, na wakikwambia habari za kuja kwa Yesu wapi? Katika telefoni zetu muna Biblia haisomwi sana kuliko TikTok. Haisomwi sana kuko vitu vya kuzubalisha zubalisha watu atepe kwamba watu hawajazwi. Kilichosaidia watu wajazwe ni kusikia maneno ya Mungu kisha wakapata muda wa kutafakari. Kama hauna muda wa kutafakari, uko na waza, dimension ya kujazo haiwezi ingia ndani mwako. Sasa watu wanaanza kutafakari mambo ingine ingine. Huyu anaona mwenzake ni mubaya, huyu anaona mwingine ni mubaya. Sikia nimalize nikwambie hivi. Shetani hakuogopa juu uko Mkristo. Shetani anaogopa njoo mtakatifu. Zaburi ya 16 mlango wake wa pili nasema, watakatifu walioko duniani pia Bwana anapendezwa na wao. Kama uko mtakatifu, ujitahidi na uendelee kujitakasa. Neno litatuambia hivi, mtakatifu nazidi kutakaswa, mwenye kudhulumu nazidi kudhulumu. Nimeshangaa sana katika hili somo, wakati naingia kanisani nasikia hata nyimbo ambazo zinakuja leo ni kama tuliandalia pamoja. Wako wanatuambia tutatawala milele pamoja na Yesu Kristo. Ndiyo tunaikonjugele verbe sabile shebote. Eske utakuwa pale? Kama hautakuwa pale utazoea jehanamu. Jehanamu ni moto ambao mtu ataingia leo, kesho, kesho kutwa, mwezi, mwaka, na mauti imekamata mikononi mwa Mungu. Hakuna tena kukufa. Watu manake watatukana matumbo za mama zao. Kwa nini mama ulinizaa? Shida ilikuwa gani? Ulikuwa unaona sawa vile wewe ile dhambi yako hawezi itengeneza, sawa vile hawezi omba mwenzako huruma, hata wewe walikosea hawezi ambia mwenzako tusameane na tutengeneze habari za kwenda mbinguni. Hata leo Yesu anaweza kurudia. Hata saa hii Yesu anaweza kurudia. Danieli 12:2 akasema, walalao mavumbini wataamka, wamoja kwa raha ya milele, wengine kwa aibu ya milele. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ambia Yesu nisaidie. Weka mkono wako, sema Yesu nisaidie. Nipe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Simama tuombe Mungu. Habari gani na maisha yako? Bila kuangalia nini ambacho kinakubana. Zile pesa ambazo uligharamia ni sadaka kwa madhabahu ya shetani, hazimupe Mungu utukufu. Hakuna mtu mwenye alienda leo mpaka mbingu wakafurahia wakasema wa wa wa, hakuna. Ni mapepo ndio wanaruka wanasema okay, okay, okay. Huyu mharibifu atakuja hapa na ataingia jehanamu. Dhambi za uzinzi, uasherati, uongo, ulevi, matukano, kuvuta sigara, kuabudu sanamu. Na pengine utaniambia unaabudu sanamu wapi? Unaiabudu kama unaweza kuwa ngali na vala libaya yako asubuhi mpaka unachelewa kanisa, uko na ikunguta kunguta, uko naona ni ajabu ngali kwa tayari mpaka never unakia diesel, uliabudu ile maandalizi yote kule. Ulikuwa ngali kazi yako na kubana, haufiki madhabahuni. Siku Yesu Kristo aliita watu, siku Mungu aliita watu kwenye mlima wa Sinai, hakuna mwenye alichelewa. Ingawaje mlima ulitetemeka, lakini watu walijua kwamba tunaenda mbele za Mungu tujipatanishe. Tusimame watumishi wa Mungu. Inua mikono yako miwili juu. Pandisha mikono yako miwili. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti kubwa kama vile mshindaji. Bwana Yesu, naja kwako. Unisaidie. Sema Yesu, moyo wangu ngali mgumu. Natamani neno lako linisaidie. Anajisikia kwamba kuna yale atatengeneza, njoo hapa mbele, piga magoti. Karibu sana, fanya upesi. Andikisha jina lako kwenye kitabu cha uzima. Nani wa kwanza aje apige magoti hapa mbele? Kuya, karibu, karibu. Patisha shetani haya, piga magoti hapa, ambia Yesu, naenda taratibu mimi na wewe leo. Hakuna vya kujipiga kifua, sijui kama parapanda ikilia sai, kama nitaenda mbinguni au ni mavumbini, wataamka wakiwa na mili ya haya.
Lakini watakatifu watamka na mili ya utukufu. Piga magoti mbele za Mungu, ambia Mungu, mie huyu, andika jina langu, upasule maashenda kashe zote zile zambi zenye mimi nasikia sasa vile zingali tamu, ondoa, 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 ondoa katika mwili wangu na katika roho yangu. Karibu watumishi, mjogelee mkutano, karibu na kuwaombea. Wengine watakaoangalia wima, tusimame tu, tutaendelesha maombi mengine. Karibu Pastor.